Baadhi ya viongozi kutoka kaskazini wameunga mkono hatua ya serikali ya kutangaza kafyu katika kaunti ya Marsabit na eneo la Komu kwenye kaunti ya Isiolo ili kurejesha amani na utulivu katika eneo hilo.
Viongozi hao wamesema kafyu hiyo inayotekelezwa kuanzia machweo hadi mawio katika kaunti ya Marsabit na operesheni ya kutoa silaha katika sehemu ya Komu zitasaidia kurejesha amani katika eneo hilo.
Jumatatu wiki hii serikali ilitangaza hali ya kutotoka nje katika kaunti ya Marsabit kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi kwa muda wa mwezi mmoja na kuanzisha shughuli ya kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume na sheria katika sehemu ya Komu, kaunti ya Isiolo. Hatua hiyo ikifuatia kudorora kwa usalama katika sehemu hizo, kisa cha hivi punde kikiwa ni pale watu watano waliouawa wakiwemo chifu na naibu wake siku ya Alhamisi.
That is the most pressing.
Baadhi ya viongozi kutoka Marsabit na Isiolo wakipongeza serikali kwa hatua hiyo.
Our purpose of making this statement is to make sure that the objective of the operation is achieved. Until and unless our herders who are displaced forcefully by armed Kenyans, illegally armed Kenyans from neighboring counties, are contained and our people are able to go back and freely graze.
Viongozi hao wameitaka serikali pia kutekeleza mapendekezo ya mikutano ya viongozi wa sehemu hizo kama mojawapo wa njia ya kuhakikisha usalama wa kudumu unaafikiwa.
Therefore, we want to urge the Inspector General of Police, during this security operation, no attempt should be made to close down informal mining village.
Tafadhali, hii ni wakati ambaye tunaenda kwa mbinu ya siasa. Sisi hatutaki umwagaji wa damu iendelee, tunataka hii vita ikome, tunataka watu waendelee na maisha yao.
Aidha, wamependekeza kuundwa kwa kikosi maalum cha polisi katika sehemu ya Yamicha, kaunti ya Isiolo, ili kukabiliana na wezi wa mifugo.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba Mahakama Kuu imeongeza muda wa kuzuia kampuni ya Sarrai kutoka Uganda kuendesha shughuli katika kampuni ya sukari ya Mumias hadi mwezi Juni mwaka huu.
Kampuni ya Sarrai ilifika mahakamani ikitaka kubatilisha agizo hilo.
Taarifa kamili ni kwenye Mizani ya Haki.
Mbele ya Jaji Alfred Mabeya kwenye kikao kwa njia ya video, ombi la kampuni ya Uganda ya Sarrai Group kutaka kubatilishwa kwa agizo la mahakama la kusimamisha kampuni hiyo kuendesha kiwanda cha Mumias na lingine la kupinga ombi la kampuni hiyo lililowasilishwa na wadau wawili wa kampuni ya Mumias yaliyowasilishwa. Jacqueline Kimito alitaja ombi la kampuni ya Sarrai kama njama ya kuchelewesha mpango mzima wa kukifufua kiwanda hicho. Jaji Mabeya aliagiza pande zote husika kwenye kesi hiyo kuwasilisha majibu yao mahakamani ifikiapo mwezi Juni. Wakati huo huo, maafisa wawili wa polisi wanaokabiliwa na mashtaka ya mauaji ya wakili Willy Kimani na watu wengine wawili mnamo mwaka 2016 walifikishwa katika mahakama ya Machakos kujibu mashtaka ya mauaji ya mwanamume mwingine. Jaji George Odunga hata hivyo aliagiza wawili hao kwanza kufanyia uchunguzi wa kiakili kabla ya kujibu mashtaka hayo. Wawili hao Frederick Leliman na Leonard Mwangi watajibu mashtaka mnamo tarehe 24 mwezi huu pamoja na washukiwa wengine wawili kwa tuhuma za kumuua Peter Mutua Musyoka mnamo tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2016 katika sehemu isiyojulikana katika kaunti ya Machakos. Kwingineko, raia mmoja wa Sudan Kusini Amir Ahmed ameshtakiwa kwa kukosa kulipa deni la shilingi 359,261 katika hoteli ya Serena jijini Nairobi. Amir anadaiwa kupokea huduma katika hoteli hiyo kati ya tarehe 12 na 28 mwezi Aprili mwaka huu. Alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Kesi hiyo sasa itatajwa tarehe 11 mwezi huu. Na hatimaye Robert Osiemo ameshtakiwa kwa kuiba shilingi milioni 3.5 kutoka kwa kampuni ya Amal Money Express kati ya tarehe 9 na 20 mwezi Februari mwaka huu. Osiemo alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000. Kesi hiyo vilevile itatajwa tarehe 11 mwezi huu. Sarafina Robi, Darubini.